Kiangazi kimekuwa kikali. Hii ni sehemu ya Kitengela iliyoko Kajiado. Kumekuwa na uhaba wa mvua kwa misimu minne mfululizo na matokeo yake ni kufa kwa mifugo kwa kukosa maji na nyasi. Mafuvu haya ndiyo ishara pekee kwamba eneo hili lilikuwa na ng'ombe wanaofugwa. Joyce Campus ni mfugaji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado na sasa hana la kufanya baada ya ng'ombe wake zaidi ya 40 kufariki kutokana na hali ya ukame na kiangazi kikali.
Kwa sababu ya kile tulikuwa tunategemea ni ng'ombe. Hao wazee wetu hawako kazi, wanategemea hizo ng'ombe, na ng'ombe zimeisha, zimeisha, mzee hana kitu ya kuuza. Sasa tunakaa yani ni ile tu tunaangaliana, lakini unajua mama anasukuma tu mzigo kwa mama, tutafutie, tutafutie, na inakosekana. Sasa challenges mingi hata ndani ya hizo ndoa unakuta wazee wameanza kuwa wanafinyika. Unaona mzee anatoka kwa nyumba kama siku mbili hivi na hajatoka juu kupenda, ni ile ameenda ametafuta amekosa, na anajua akienda atakuta huzuni kwa nyumba, watu wanalala tu njaa. Eusi duo natii ena moshipi.
Wanawake wa Kimasai aghalabu hutegemea biashara ya maziwa ya ng'ombe inayofadhili ununuzi wa shanga wanazotunga na kuuza, kwani ndio utamaduni wao. Kwa mujibu wa afisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada, msimu ujao wa mvua wa mwezi Machi hadi Mei huenda ukafeli kwa mara ya sita mfululizo. Kitamaduni, wanawake wa Kimasai hutunga shanga na kutengeza bangili, kutia tungo za nakshi kwenye mikanda ya kiunoni, shanga za shingoni za aina mbalimbali. Teresia Salonik anaelezea jinsi ukame ulivyoiua biashara yao ya shanga.
Hey, biashara hiyo naye imekuwa ngumu sababu hizo hela tulikuwa tunanunulia naye shanga ilikuwa inatoka kwa maziwa. Sasa hakuna hiyo maziwa, shanga huwezi nunua. So hiyo biashara tena imesimama. Sababu hata ukishona huna kwa kupeleka saa hii.
We ena kerai ena miyaki amu idolta emoshi.
Takwimu rasmi zinaashiria kuwa watu milioni 36 katika mataifa ya Ethiopia, Kenya na Somalia wanahitaji chakula. Njaa na ukame vimewasukuma baadhi ya wazazi kuwaoza mabinti zao mapema kama njia ya kupata hela za kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Tathmini ya afya ya uzazi ya mwaka 2022 imebaini kuwa ukeketaji umepungua kutokea asilimia 21 hadi asilimia 15 kutokea mwaka 2014. Hata hivyo, ndoa za utotoni za lazima zinarejesha nyuma juhudi hizo, linatahadharisha shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Dorcas Naishorua ni mwasisi wa kikundi cha wanawake walioolewa mapema baada ya kukeketwa utotoni Ilesi, na huu ndio mtazamo wake.
Sababu ya wakati huu wa kiangazi, imekuwa wakati ambao wazazi wengi wamepata kupeana watoto wao. Si kwamba wanapenda ama wanafurahia, lakini wanajua nikipeana mtoto wangu, nipewe kiasi fulani cha hela, labda 100,000. Hiyo inaweza kununulia ng'ombe zangu ambazo bado hazijawezwa na kiangazi, angalau nyasi wiki 2 ama wiki 3. Na unapata kwamba huyu msichana anaozwa, na akiozwa anapeanwa kwa mzee. Mtu mzee kwa maana ni yeye amepeana hela zile. Kwa hivyo unapata msichana huyu ameenda kama mke wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Yaani kazi yake imekuwa tu kwenda kujifungua na kulea watoto.
Huyu ni ng'ombe wa Mama Joyce Campus ambaye ameachwa nyuma kwani hana nguvu kwa kukosa maji na nyasi. Amedhoofika na yuko kwenye hatua za mwisho za uhai. Ng'ombe wengine wamepelekwa maeneo ya mbali kusaka lishe. Wanakijiji wenzake wanajaribu kumsaidia kumuinua ng'ombe huyu, lakini bila mafanikio.
Oshi oltung'anak linyi.
Ni mzito na hana nguvu za kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Thelma Mwadzaya, DW, Kitengela, Kajiado.